To Jesus. Maybe since the year started, since last year. Ni nani aliyeandika hata maono yake chini kwa tablet yake? Amen. A question, just a very short question. Praise be to God. Haina mambo mingi. Ni nani tu, by the show of hand, ni nani tangu mwaka ianze ama last year aliwahi andika maono yake kwa chini kwa karatasi? Amen. I can count 1, maybe 2, 3, 4. Okay, na mimi 5. Hakuna mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. Inaweza onekana ya upuzi, but let me tell you, it's very sweet. After 20 years, after 10 years, after 5 years, you go back to your book. Yeye ndo anaendanga anachokora vitabu zangu huko ndani. Anapata vitabu zingine anaona niliandika, I want to do my wedding this year. I want to buy something this year. Praise be to God. Na wakati sasa hiyo anaenda kuchungulia kitabu yangu akiona it's something that I already achieved. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Kwa hivyo usione ni ya upumbavu. Kitu yote imeandikwa kwa Bible is very very important to us. Bwana Yesu asifiwe. Inatufunza, inatuelimisha so that when you wake up very early in the morning every Monday or every Tuesday or whatsoever the day it is, you wake up focused, you know where you are going. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe tena. Praise be to Jesus. I hate having people who are not focused. Amen. I'm sorry to say that, but if you want to move together with us, be focused. Praise be to God. Usikuwe mtu wa kuwiliwili. Bwana Yesu asifiwe. A double-minded, Bible inatuambiaje, is always unstable. Praise be to God. You are here, you're there, you are trying to do this, you are trying to do that. But when you have a clear vision, you know what you want. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mzee, kama ni mama, kama ni kijana. Now, I'm sorry to say this to the elders who are here, but I want to advise the young people who are here. Praise be to God. Na kama pia wewe bado sio mzee, bado wewe ni kijana, bado hii maono inaweza enda pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. If you are a young person, write that vision down. Make sure that you achieve that goal. Move towards that goal every day. And God shall make that vision a success. Praise be to God. There's a certain clip that has been going around in WhatsApp. A certain boy was walking together with the parents. Then the dad was hurrying them and telling them that, let us hurry, we are going somewhere. Praise be to God. Then the child stands and says, Baba, kama ungekuwa unaharakisha ukiwa miaka zako za ujanani, sasa hatungekuwa tunatembea kwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tungekuwa tunafanya nini? Tunatembea na V8. Bwana Yesu asifiwe. He's a very small kid. Praise be to God. But that thing niliakata kwa status yangu. Ilinibamba sana, yani ilinifurahisha. Praise be to Jesus. A small kid telling the parent, kama ungekuwa unaharakisha venye ungekuwa kijana venye unatuharakisha sasa hii, hatungekuwa tunaenda kwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tungekuwa kwa V8. That's a challenge. Praise be to God. So if you are a young person here na kila siku unaamka hauna vision, you don't have a vision, itafika wakati watoto wako watakuwa wanakuambia, baba, kama ungekuwa unatuambia hivi maneno unatuambia hivi tukiwa watoto, sasa tungekuwa na mali ya kuinherit. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. So this is a challenge. Praise be to God. To the elders, to the mothers, to the young people. What do you want to leave to your children? Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. I'm not preaching. The preacher man is coming. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. So I will invite the praise and worship to lead us in our worshiping song. Then as we'll be singing, we shall be giving our offering. Thereafter, we shall praise. After praising, the word of God shall be coming. I promise you will keep time. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. But only if you cooperate. Mkichelewa kama sasa hivi hamtaki kusimama, nitaambia mhubiri aongeze kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. So let us be on our feet and we're going to sing for the Lord. And after that, shall be giving, in the process of singing, shall be giving our offering. There is some envelopes behind there. Kindly pick yours, then write your name. If you have a prayer request, we have a prayer item card. You can take it. You can be able to submit also when you are coming to give your offering. Karibuni sana.
Mungu mwema, maana fadhili zako za milele. Umewazidi wote ulimwenguni pote, maana hakuna kama wewe. Umewazidi wote ulimwenguni pote, hakuna kama wewe. Mungu ni mwema, mwema, Mungu mwema, maana fadhili zako za milele. Mwema, mwema, Mungu mwema, maana fadhili zako za milele. Mwema, mwema, Mungu mwema, maana fadhili zako za milele. Mungu ni mwema, mwema, Mungu mwema, maana fadhili zako za milele. Mwema, mwema, Mungu mwema, maana fadhili zako za milele. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent, permanent. It shall be permanent, permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent, permanent. It shall be permanent, permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Hallelujah. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, we're going to sing for the Lord, and as pastor will be coming to preach the word, he shall be praying for the offering. Praise be to Jesus. So tafuta nafasi yako, chezea Mungu kama hautacheza tena. Praise be to God. Mrukie kana kwamba hautaruka tena. The praise and worship, the challenge is unto you. Thank you so much.
Patie Yesu makofi ya juu. Haleluya. Sijasikia bado makofi ya juu kwa Yesu. Haleluya. Hata wale tu mwachie Yesu, hata wale, hata wale, hata wale mwachie Yesu. Ndoa yako ikikuwa gumu, mwachie Yesu. Hata wale, hata wale watoto wako wakikuwa Sikia shangwe na vigelegele. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ameniinua huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Bwana, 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 alitembea juu ya maji, juu ya maji, korona inamjua, korona inamjua. Yahweh, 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 Yahweh. Zakayuni wala Zakayuna Elohim. Zakayuni wala Zakayuna Elohim. Zakayuni wala Zakayuna Elohim. Shangwe na vigelegele. Oh, touch me one more time, Jesus. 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 Mara moja, Yesu. Mara moja, Yesu. Mara moja, Yesu. Jehovah, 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 you are the most. Inua mikono yako juu, mwabudu Bwana adhuhuri ya leo. Inua jina lake, inua jina lake, mwambie unastahili Baba, unastahili Baba. Shalom sianalabana. Yeye sio mwanadamu asema uongo, atakachosema lazima kitimie. Fungua tu kinywa chako, mwabudu, mwabudu adhuhuri ya leo, mwabudu adhuhuri ya leo, mwabudu adhuhuri ya leo, mwabudu adhuhuri ya leo. Usichoke kuinua mikono yako, abudu jina lake, abudu jina lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Twainua jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka. Inua mikono yako juu, anza kumwabudu tu. Twaliinua jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Mikono yako, paza sauti yako mara nyingine tena. Mwambie Bwana ni asante kwa umbali ambao umetufikisha. Father, we say thank you for bringing us this far, Lord. We love you, we exalt you, we honor you, God. We pray for the man of God as he comes, O King of Glory. You may use him as weak vessel to minister to our honor, Father. Lord God, you may come to teach us, Lord. Correct us, O King of Glory. Rebuke us, O King of Glory. We exalt you, we honor you, O King of Glory. We pray for the power of God to use him as weak vessel, our Father. As the listeners, O King of Glory, help us to become the doer of your word, our Father. We thank you and we exalt you. You're worthy to be adored. You're worthy to be exalted, our Father. Ni asante kwa wema wako Bwana. Tukuzwe na upewe sifa, Mungu wa majeshi. Hallelujah. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bado akili zao ziko absent minded. Bwana Yesu asifiwe. I'm beseeching us kindly, let us focus unto this place if you want to get total blessings of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Praise be to Jesus. We're going to invite the first teacher, or rather the preacher of the word. And as he comes, let us be prepared, have your Bible, your pen, and even a notebook where to write from. Praise be to God. So let us put our hands together as we invite Pastor Makobe to come and share with us the word of God. Tumpigie makofi mpaka afike mahali hapa. Bado hajafika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa wema wake ambao anatenda.
Doing.
Nataka kabla hatuja simama sana, I want us to read the word of God from the book of Acts.
Penda tusome kitabu cha Matendo ya Mitume
Sura yake ni ya kwanza.
chapter 1.
Tutasoma mstari wa 5.
Shall read verses 5.
And also we shall be reading verse number 8.
Tutasoma pia mstari mdogo wa 8
Then we shall jump up to chapter number 2 of the same book,
na tutaruka twende katika mlango wa pili wa kitabu hicho hicho.
whereby we shall be reading from verse number 1 up to number 4.
Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ya, na tutanena vile Bwana atatujalia.
And thereafter we shall speak unto the Lord shall be able to enable us.
Nataka tusome katika jina la Yesu.
We shall read in Jesus' name.
Naamini sote tumepata.
I believe all of us, we have found it.
Neno la Bwana katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5 inasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 8 unasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
I read, for John truly baptized with water, but I shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now. 8. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witness to me in Jerusalem, in all Judea, and in Samaria, and to the end of the earth.
We are reading chapter number 2 from verse number 1 to number 4.
Tasoma mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 4.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahala pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, kaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. For they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante.
Asante.
Mwamba wetu, wewe ndiye ambaye umetukusanya mahala hapa mchana wa leo. Mmependezwa tukaweze kusikia kutoka kwa neno lako. Na Bwana majeshi, neno hili ndilo ulilokusudia kwa siku ya leo juu ya nafsi zetu wote tulio hapa na hata wanaotufuata katika mtandao. Bwana majeshi, naamini unaenda kutenda jambo katika maisha yetu.
Tenda kwa jina la Yesu.
Tuinue kwa kuwa ni Bwana, kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Tupate vitu zetu.
Let us have our seats.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kama wewe ni mgeni, pengine ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi,
If you are a visitor, it's your first time to fellowship together with us.
Majina yangu naitwa Pastor Sulfano Amakobe,
My name is Roman Mombingu.
na hapa ni kwetu nyumbani.
This is our home place.
Hapa mara nyingi wengi ambao wamekuwa hapa kwa muda
For those who have been here for quite some time,
huwa najisifu katika Bwana na kusema
normally brag in the Lord and say,
ya kwamba imenichukua miaka isiyopungua miaka 15
it has taken me not less than 15 years
katika madhabahu haya matakatifu ya Bwana.
in these holy altars of the Lord.
Na shukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii
I thank the Lord who has given us this opportunity
ya kwamba leo hii tuweze kusemesana nanyi.
that today we may be able to talk and reason together.
Mmenipa uzima, amekupa uzima.
He has given you life. He has given me life.
Mmekuinua, amekufanya jinsi ulivyo.
He has raised you. He has made you to become who you are.
Na leo hii amekuwezesha umeingia katika nyumba yake.
And today he has enabled you to enter in the house of God.
Na asante ya pili, nataka nimshukuru mchungaji wangu mkuu
And my second gratitude belongs to my senior pastor,
ambaye ni Kasisi Justus Olacho,
who is Reverend Justus Olacho,
ambaye kwa leo hayuko katika nyumba ya Mungu.
who is not together with us today in the house of God.
Nataka niwaambie, mnaposikia tukiita maombi ya kufunga na kuomba,
I want to tell you, when we call for a prayer and fasting,
Mungu huwa amenena.
God usually had spoken.
Na nataka nikuambie hapo, ukiangalia hapa nje hakuna mvua.
Even when you see outside there, there is no rain.
Hata kule nimetoka Tasia, sehemu za pipeline hakuna mvua.
Even where he's coming from, Tasia, there is no rain.
Lakini nataka nikuambie sehemu za Ruai, usiku wa kuamkia leo mvua ilinyesha ambayo hakika ni ajabu.
But I want to tell you in Ruai, yesterday night, it rained heavily, and that rain
Na hiyo mvua imefanya mambo kadha wa kadha sehemu ile,
made several things that area,
mambo ambayo pengine hayapendezi sana.
things that which are not happy.
Kuna kamuto hapo chini ya mchungaji
There is a certain river where pastor resides.
ambayo mimi sijaijua vizuri, hata sikujua kana kwamba kuna mto hapo chini.
But I don't know it well. Doesn't know if there is a river there also.
Mvua imenyesha kutoka sehemu za juu upande wa huo tunaita wa utawala, na hapo mahali ambapo wako, nataka nikwambie hako kamuto unaona hapo chini kamepitisha magari yamebebwa na mvua.
There's a heavy rain from Utawala. And where they are, that river had passed several vehicles.
Lakini nataka nishukuru Mungu ya kwamba mchungaji wetu na jamii yake wako wazima,
But I want to thank the Lord, the family of pastor, they are all together well.
ya kwamba tulizungumza naye immediately baada ya hiyo mvua katika,
We spoke with him after the rain maybe had stopped
kaniambia lile janga ambalo limetokea katika sehemu hiyo ambayo wanaishi.
and told me what had happened where they reside.
Lakini Mungu ni mwema.
But God is good.
Nilipokuwa naomba, Mungu akanena jambo ya kwamba kuna kitu Mungu anatenda katika jamii ya mchungaji.
When he was praying and God spoke something, that there is something God is doing in the house, in the family of pastor.
Mwaka jana ilikuwa ni mwaka uliokuwa ya misukumo mingi, lakini Bwana ameleta mvua hii ya kwamba ikaweze kuwaweka huru.
Last year it had a year of several challenges. But Lord has brought this rain so that could give them freedom.
Kwa hivyo mapigo ambayo shetani alikuwa amepanga, Bwana ama Bwana Simba wa kabila la Yuda ameondoa, na sasa wako salama.
And made the strike that the devil had planned. The Lord of Lords and the King of Kings had removed. And now they are safer.
Maji yaliingia katika nyumba, na kulikuwa na hali ambayo kusema ukweli, hata kama ni wewe
The water entered in the house. Even there was a situation, if it was you,
haungeweza kutoka na kukuja katika mahala hapa.
you could not get out and come to this place.
Kuna mambo lazima ungefanya.
There are things that you could be able to mend.
Wale ambao mmewahi kwenda kwa mchungaji, hapo nje kuna ukuta mfupi unatoshana hivi.
For those who have gone to their pastor's residence, the certain wall maybe reaches somewhere here.
Maji yalifika, yalimeza hako ka ukuta.
Water was above that wall.
Ni nini ambacho unaweza kusema ilitendeka?
What is it that had happened?
Nyumba yote ilikuwa ni
The whole house was water, full of water.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Lakini wako wazima, wako na afya njema, kwa kuwa Bwana tunayemuita, neno la Bwana linasema ya kwamba akiwa upande wetu hakuna awezaye kuwa juu yetu.
They are safe. They have their good health. Because the Lord that we call upon, the word of God says, when he is on our side, there is nobody who shall be against us.
Kwa hivyo Bwana ama Bwana amewatunza, Bwana ama Bwana amewalinda, Bwana ama Bwana amewahifadhi katika jina la Yesu.
And the Lord of hosts has them. The Lord of hosts has taken care of them. The Lord of hosts has taken care of them. In the name of Jesus.
Kwa hivyo hiyo ndio imefanya mchungaji hajaingia.
That's what made the pastor could not enter in the sanctuary.
Sio kwamba mchungaji ni mgonjwa, sio kwamba mama amedhoofika.
Not that is sick. Not that they are maybe in bad state.
Mama alikuwa aingia katika nyumba ya Mungu siku ya leo, lakini kwa ajili ya jambo hili limefanya hawajaingia.
They were supposed to enter in the house of God today, but because of what happened yesterday, had made them not to come.
Lakini najaribu kuifanya uweze kuelewa ya kwamba mchungaji na jamii wako wazima.
But I'm trying to make it you understand the pastor and the family, they are safe and good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Lengo la mahubiri yetu ya siku ya leo
The theme of the teaching today,
inasema ubatizo wa Roho Mtakatifu.
baptism in the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na kabla sijafika hapo, acha nitoe tangazo moja
And before maybe I proceed, let me give an announcement
ya kwamba juma lililopita tumekuwa na kufunga na kuomba
that last week we had a fasting and praying
kuanzia Tuesday hadi Friday.
from Tuesday up to Friday.
Nashukuru wale mliofunga na kuomba.
I want to thank all of you who fasted and prayed.
Nalisoma maandiko yakasema ya kwamba kuna mambo mengine, na hili ni neno ambalo Yesu Kristo mwenyewe alisema, ambayo lazima tuhusishe kufunga na kuomba
I read a scripture and said that there are things, this is the Lord Christ himself said, that we must involve fasting and praying
ndiposa yakaweze kutimia.
so that those things can happen.
Ukiwa wewe ni mwoga katika kufunga, nataka nikuambie kuna mambo mengine Bwana hataweza kuyakata kutoka maisha yako kiurahisi.
If you are afraid of fasting, I want to tell you that the Lord cannot remove those things in an easy way.
Lakini wakati ambapo unapojinyima na kwenda mbele za Bwana katika kufunga na kuomba, Bwana ama Bwana Simba wa kabila la Yuda, neno ambalo uliloona likiwa ngumu, Bwana majeshi atashuka ndani mwako
But when you hide yourself and fast and go before the Lord in fasting and prayer, the Lord of hosts, the thing that was hard unto you, the Lord of hosts shall come down unto you, and he shall be able to mend that problem.
na ataweza kulitengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Kwa hivyo wiki hii tutafunga siku mbili.
And therefore this week, we shall fast twice.
Tutafunga siku ya Jumatano
We shall fast on Wednesday,
na tutafunga siku ya Ijumaa.
and we shall fast also on Friday.
Tutafunga mchana mzima na tutakuja katika nyumba ya Bwana
We shall fast the whole day, and we shall be able to come in the house of God
ili tuje tukusanyike pamoja kwa ajili ya maombi ya pamoja.
so that we may come and congregate together for the purpose of unity of prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
I really enjoyed the fasting and prayer that we had last week.
Huwa najifurahikia sana mafungo na kuomba iliyokuwa juma lililopita.
Ilikuwa ni nzuri ya ajabu.
Ilikuwa njema. It was so wonderful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kwa hivyo jinyime mchana mzima, njoo katika nyumba ya Mungu jioni.
Therefore fast the whole day. Let us come in the house of God in the evening.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Neno ambalo tumelisoma
The word that we have read,
ni neno lililofanyika baada ya Kristo Yesu
this is the word that happened after Christ Jesus had been taken captive,
alipokuwa ametekwa nyara, akaweza kupigwa, akatemewa mate, akaenda akasulubishwa pale Kalvari,
and he was struck, and he was packed, and he went and he was crucified,
akafa kufa, akaweza kufa, akazikwa.
and he died, and he was buried.
Maandiko yanasema ya kwamba siku ya tatu mauti hayakuwa na uwezo ya kumshikilia mkombozi wetu ili azidi kuwa katika kaburi, bali aliweza kufufuka na akaonekana akiwa yu hai tena.
The scripture says that on the third day, death could not withhold our Savior, so that he could remain in the tomb. But he was resurrected, and he was seen and he was alive again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Na sasa haya ni maneno aliyoyanena,
And here there are words that he spoke himself.
na kabla sijafika hapo, tunaona ya kwamba aliwaambia wanafunzi wake
And before proceeding there, we see that he told his disciples
ya kwamba wakaende wakangoje
they should go and tarry
pale Yerusalemu
at Jerusalem
Hadi watakapopokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Until when they shall receive the gift of the Holy Spirit.
Na neno ambalo tumelisoma, nasoma ya kwamba Yohana alibatiza katika maji,
And the scripture that we read said John baptized with the water,
lakini mnaenda kubatizwa katika Roho Mtakatifu.
but you're going to be baptized in the Holy Spirit.
Hiki ndicho kipawa Yesu alipokuwa amenena juu ya wanafunzi wake, ya kwamba waende wangoje.
This is the gift about Jesus had spoken about his disciples, that they should go and wait upon.
Ndicho hiki ambacho ananena juu yake, na anasema kwamba Yohana alibatiza ndani ya maji, lakini nataka nikuambie ya kwamba ubatizo wa Yohana, naposoma maandiko nasema ya kwamba ulikuwa ubatizo ambao ulikuwa ni wa toba, lakini sasa hapa tunanena juu ya ubatizo katika Roho.
And this thing that he's speaking about. And he said, John here, he baptized in water. But I want to tell you, baptism of John the Baptist, according to the scripture, and it said it was baptism that was of repentance. But now here, he's speaking about the baptism in the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ndiye ambaye Yesu ananena juu yake katika maandiko haya, mstari wa 8 ambao tumeusoma, neno la Bwana linasema, lakini mtapokea nguvu akisha wachulieni juu yenu Roho ambaye ni Mtakatifu.
The Holy Spirit is the one that is speaking about. In this scripture, the scripture that we read, the word of God says, but you shall receive the power after he has released upon the Holy Spirit, who is the Holy One.
Hapo ndipo mtakapofanyika mashahidi wangu ambao ni wa ukweli.
That's when you shall become the true witness of the true witnesses. That you shall witness from Judea, you shall witness up to Samaria, you shall witness
Mtashuhudia kuanzia Judea, mtashuhudia hata kule Samaria, mtaweza kushuhudia hadi dunia nzima, mkiwa mmeanzia Yerusalemu.
the whole earth when it's starting from Jerusalem.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Ni kwamba ni lazima upokee kipawa hiki, ndiposa utakapofanyika mshahidi wa ukweli wake Yesu Kristo.
This is a must to receive this Holy Spirit when he shall become a true witness unto Jesus Christ.
Na ndiposa aliwaambia ama aliwaamuru ya kwamba pandeni mwende Yerusalemu, twende mkangoje hadi mtakapo pokea kipawa hicho.
And that's when he told them and he commanded them, you should go to Jerusalem and go and wait upon until when you shall receive that gift.
Hapo ndipo mtakapofanyika mashahidi wangu ambao ni wa kweli.
That's when you shall become the true witnesses. The true witnesses.
Mtaanzia kushuhudia Yerusalemu.
You shall start witnessing from Jerusalem to Jerusalem.
Yerusalemu. Hapo ndipo walipoenda kusanyika, wakaanza kungojea.
That's when he went, they congregated. They started waiting.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Kaanza kungojea kipawa cha Roho ambacho alichokuwa ameahidiwa naye Bwana wetu Yesu Kristo.
They started waiting upon the power of Holy Spirit when it was a promise. And our Lord Jesus Christ, I want to tell you, in the beginning of creation, Christ Jesus, when he was Jehovah, after praying and put the human race unto the Garden of Eden, tell you that Adam, he knew God.
Nataka nikuambie, pale mwanzo wa uumbaji, Kristo Yesu akiwa bado ni Jehova, baada ya kuomba akaweka mwanadamu katika bustani mwa Edeni. Nataka nikuambie ya kwamba Adamu alimjua Bwana kuwa Mungu Baba, lakini sasa wakati wa kuzaliwa kwake Kristo Yesu ambaye ndiye tunayenena juu yake, maandiko yanasema walimtambua kuwa kama Mungu Mwana.
He was our father. But now, the time of being born again of Jesus Christ, who is the one that we speak about, the scripture says they knew him as the God the Son.
Na sasa mahali tumesoma inazungumza kuhusu Roho Mtakatifu ambaye ni yule yule ambaye tumenena juu yake kuanzia mwanzo katika Agano Jipya ambalo sasa tunasoma kumuhusu mara.
And now when we have read, it speaks about being the Holy Spirit, who is the same we have spoken about since the creation to the Genesis, the Old and to the New Testament. Now we are reading about him here.
Naposoma maandiko katika kitabu cha Yohana, Yesu anasema nitakapokuwa nimewajieni.
When we read the scriptures in the book of John, the Christ is saying, when I shall have come and speak about the Holy Spirit, he was the one speaking about.
Ananena juu ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye aliyekuwa ananena juu yake, na sasa ndio huyo ambaye tumemsoma, Roho Mtakatifu ambaye nataka nikuambie, naposoma katika kitabu ambacho ni cha Warumi sura yake ni ya 8 mstari ni wa 9, neno la Bwana linasema yule ambaye asiye na Roho, Roho wa Yesu Kristo, yeye sio wake.
And now he is, we have read about the Holy Spirit, who is, I want to tell you, when you read in the book of Romans, chapter 8, verses 9, the word says, it says, the one who does not have the Holy Spirit, the Holy Spirit of Jesus Christ, not his.
Na ndiposa nimekuja kuambia ya kwamba ilibidi mitume hawa wapande kule Yerusalemu, waende wakapanda katika chumba cha juu, katika orofa, wakaanza kungojea, wakaanza kungojea, wakangoja siku ya kwanza.
And that's why I came to tell you that it was a must for these apostles to go to Jerusalem so that they could go unto the upper room in the up, and they tarried. They started waiting. They waited for the first day.
Maandiko yanasema hawakuchoka, wakangoja tena siku ya pili,
The scripture says they never got tired. They waited again. The
Waliochoka na wakaondoka, lakini nashukuru Mungu kwamba Petro, askofu wetu wa kwanza wa kanisa la kimitume, wakina Andrea, wakina Yohana, wakina Tomaso, walizidi kungoja kipawa walichokuwa wameahidiwa.
Maybe got tired and they went home. But I want to thank the Lord that Peter, the first bishop of the Church of Apostolic, and Andrew, Jonah, and Thomas, they continued tarrying, even though the power which was a promise, they waited.
Endeni mungoje. Wakangoja siku ya 4, wakangoja siku ya 5, wakangoja siku ya 6, 7 wakangoja, siku ya 8 wakangoja, siku ya 9 Roho hakushuka.
They waited on fourth day. They waited on the fifth day. They went on the sixth day. The seventh day tarried. The eighth day they waited. The ninth day, the Holy Spirit, they didn't come.
Lakini maandiko inasema ilipotimia siku ya 10, ndiposa maandiko haya ambayo tumeyasoma katika Matendo ya Mitume sura yake ni ya 2 nasema inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja, kukaja ghafla ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, upepo mkuu.
But the scripture says, when it the 10th day, that's where the scriptures, the one that we read, the Acts of Apostles, chapter 2, it says, when the day of the Pentecost had full come, they were all together in one place. And suddenly, they came from heaven, a rushing sound,
Alikuwa ni Roho aliyekuja chini akashuka katika chumba cha juu, mahali ambapo mitume walikuwa wamekusanyika kwa kungojea kipawa hiki cha Roho Mtakatifu.
it was the Holy Spirit who came down, and he came down in the upper room where they, the apostles, they were congregated when waiting the power of Holy Ghost. Power of Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Kipawa cha Roho Mtakatifu.
The power of Holy Ghost.
Nataka nikuambie neno la Bwana limesema ya kwamba asiye na Roho, Roho wa Kristo Yesu, wewe sio wake.
I want to tell you, the word of God has said that whoever does not have the power of Holy Spirit of Jesus, you are not his.
Walingojea, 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 walingojea kipawa cha Roho Mtakatifu hadi siku ya 10 wakaona upepo uvumao kwa nguvu ukashuka katika chumba kile, na maandiko inasema wakaona umeme ulioshuka ukagawanyika kama ndimi za moto, katua kwa kila mmoja wao.
They waited. They tarried. They tarried. Tarried. They tarried. The power of Holy Ghost until the 10th day, they saw a mighty rushing that was so powerful came down in the upper room. And the scripture says they saw that they came down and split it. It was like a rushing, and it came upon each one of them.
Sio mtu mmoja, sio watu wawili, lakini maandiko yanasema walikuwa watu 120.
Not only one person, not two persons. But the scripture says there were 100 plus and 20.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Huyu Roho ndio nimekuja kuambia ya kwamba ndiye tunayemtafuta.
This Holy Spirit is the one that I came to tell you, that the one that you are longing when we call
Tunapoita mkutano ya kufunga na kuomba, tunachochea kipawa hiki ya kwamba kishuke ndani mwako wewe uliye muumini wa kanisa hili, ya kwamba maandiko yamesema ni Roho peke yake atakaye kuelekeza katika kila jambo.
fasting and prayer meeting, we are searing this gift that it should come down upon you, the one who is a believer of this church. The scripture is saying, is the only Holy Spirit who shall be able to direct you in everything.
Ukitaka kuanguka katika dhambi, anakukumbusha ya kwamba wewe ni mteule wa Bwana.
When you want to fall, maybe in sin, he reminds you that you are a peculiar of the Lord.
Unapotaka kwenda kujikwaa katika mitego ya wanadamu,
When you want to go, maybe where? Maybe in the plans of the enemy of the humans, he holds you and he removes you.
anakushikilia, anakuondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ni muhimu kwako wewe na mimi kupokea kipawa hiki, kipawa cha Roho Mtakatifu kipekee yake ndiyo ambayo tumeachiwa sisi wanadamu ambao ni waumini wa Kristo Yesu.
It's very important for you and I to receive the gift of the Holy Spirit. Him alone. That's the only way we remain. So as the human being, that's who are the believers of Jesus Christ.
Nimekuja kuambia, omba Bwana, Bwana ama Bwana, Simba wa kabila la Yuda, akashuke ndani mwako, na atakaposhuka, huyo ndio huyo Roho ambaye tunanena juu yake.
I came to tell you, pray to God, the Lord of hosts, the Lion of the tribe of Judah, he shall come down in you. After he has come upon you, that's the Holy Spirit we are speaking about.
Ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu.
He's able, he has all the power, he has the authority.
Haleluya!
Hallelujah.
Akisema ndio, hakuna awezaye kupinga.
When he says yes, there is no one who can say no.
Nimekuja kuchochea kipawa cha Roho Mtakatifu juu ya maisha yako wewe uliye hapa.
I came to steer the gift of the Holy Spirit over your life there. You were here.
Neno la Bwana limesema asiye na Roho si wake Bwana.
The Lord of the Holy Spirit spoken. Whoever does not have the Holy Spirit is not his.
Omba Bwana akakubariki, akakuinue, akakutakase, akakufanye upya, ili unapo
Pray to God that he may bless you, he may raise you, he may be able to sanctify, he may be able to make you new.
When you pray, he can be able to fill you with the gift of the Holy Spirit.
Omba, anakujaza na kipawa hiki, kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Najua ya kwamba unatafuta kipawa hiki, lakini haujapokea.
I know that you are longing unto the gift, but you have not yet received.
Nataka nikuambie, unahitaji kujisalamisha mbele za Bwana katika jina la Yesu.
I want to tell you, you need to surrender before the Lord in Jesus' name.
Umwite Bwana katika jina lake.
You call upon him in his name.
Ana uwezo, ana mamlaka wa kuachilia, akisha kutakasa, akisha kuweka huru, ataachilia kipawa hiki ndani mwako.
He is able, all the power to release after sanctifying you, after setting you free. He shall release this gift over your life.
Takapopokea, ataanza kunena kupitia kwako wewe.
When you shall receive, he will start speaking through you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Kwa hivyo nimekuja kuambia ya kwamba ubatizo katika Roho, katika Roho Mtakatifu, hiyo ndio ubatizo ambao nimekuja kuambia.
And I came to tell you that you should be baptized in the Holy Spirit. In the Holy Spirit. That's the baptism that I came to tell you.
Najua kwamba umebatizwa katika maji mengi katika jina la Yesu, lakini sasa nimekuja kuchochea kipawa hiki cha Roho Mtakatifu.
I know, yes, you're baptized in much water in the name of Jesus Christ. But now, I came to steer the gift of the Holy Spirit.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Unahitaji upokee Roho Mtakatifu, unahitaji upokee Roho Mtakatifu, unahitaji upokee Roho Mtakatifu.
You need to be filled with the power of Holy Spirit. You need to be filled with the power of Holy Spirit. You need to be filled with the power of the Holy Spirit.
Oh, haleluya!
Do not say, I long for it for long.
Usiseme nimetafuta sana. Maandiko yamesema wale mitume walingojea, sio kwa siku moja.
But the scripture says, those apostles, they tarried not only for one day.
Maandiko yanasema walingojea siku 10, na siku ya 10 hapo ndipo walipopokea kipawa hiki.
The scripture says, they waited for 10 good days. And the 10th day, that's when they received the gift of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Najua umekitafuta sio kwa siku moja, umekitafuta hata kwa mwaka mzima, umetafuta pengine miaka 10.
I know you have been longing for it, not once. You have been longing for it. Maybe in a whole year. You have been longing for it. Maybe 10 years.
Nataka nikuambie ya kwamba endelea mbele kutafuta kipawa hiki, kipawa cha Roho Mtakatifu.
I want to tell you that continue looking unto this gift, the gift of the Holy Spirit.
Na Bwana wetu ni mwaminifu ya kwamba hatakuacha, kwa kuwa aliwaambia mitume, sitawaacha kama yatima, bali nitaombeeni msaidizi ambaye sio mwingine bali ni Roho Mtakatifu.
And our Lord is so faithful that he shall not forsake you. Because he told the apostle, I shall not leave you as the orphans, but I shall pray before thee, who is a helper, who is none other but is the Holy Spirit.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Huyu Roho ndio Yesu Kristo alikuwa ananena juu yake, na nimekuambia ya kwamba huyo Roho ndio Kristo Yesu.
This is Holy Spirit, the one that Christ was speaking about. And I've told you that that Holy Spirit is Jesus Christ.
Huyo Kristo Yesu ndiye Jehova katika Agano la Kale, na sasa hapa amejidhihirisha katika hali hii ambayo ni ya kiroho, ili asikuache wewe na mimi tukiwa mayatima, bali tujue ya kwamba tunaye Baba wetu ambaye anayetupenda, ambaye sio mwingine.
That Jesus Christ, who is Jehovah in the Old Testament. And now here, he has manifested in this form, which is of the Holy Spirit, that he should not forsake you and me as the orphans, but knowing that we have our Father who loves us, who is none other, but he knew that these apostles,
Alijua mitume hawa misukumo atakayopitia kama hawana Roho Mtakatifu wataenda kuvunjika moyo.
the challenges they shall go through, if they don't have the Holy Spirit, they shall be brokenhearted.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tukisoma katika maandiko haya Matendo ya Mitume, baada ya hawa mitume walipopokea Roho Mtakatifu, kisoma sura ya 3 ya Matendo ya Mitume, naona yaliyofanyika katika mlango mzuri na kazi njema ya Bwana.
Praise be to God. That's why when we read in the scripture, the Acts of Apostles, after these apostles, after receiving the gift of the Holy Spirit, when you read the chapter, verse 3, you see what happened in a good gate, the beautiful gate, and the good work of God.
Baada ya kufanyika, mitume hawa waliandamwa na wakaweza kushikwa, na kwa kuwa walikuwa wamejazwa na kipawa cha Roho Mtakatifu, ilifanya hawakuvunjika mioyo, bali waliendelea mbele.
After it happened, these apostles, and they were arrested, and because they were filled with the gift of the Holy Spirit, it made they were not broken-hearted, but instead they proceeded.
Na ndiposa tunaona wanashikwa, wanawekwa ndani, wanapigwa vijeledi, wanafungwa hata na minyororo, lakini hawakulikana jina la Yesu Kristo, kwa kuwa walikuwa wamepokea msaidizi ambayo sio mwingine bali Roho Mtakatifu.
And that's why we see they were arrested, they were put captive in a sense, they were caned, they were put into the chains, but they were never denied the name of Jesus Christ, because they were filled a helper who is none other but is the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Nataka ushaukie kupokea kipawa hiki ambacho ni kipawa ambacho tulioahidiwa
I want you to desire to receive this gift that is
It is a promise by our Lord Jesus Christ.
na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kwa hivyo walipokea kipawa hiki cha Roho Mtakatifu, ndiposa wakapata nguvu ya kuhubiri Injili, kuendelea mbele, wakafanya mambo makubwa ambayo tunayosoma.
But they received this gift of the Holy Spirit. That's when they got the energy and power to preach the gospel, to proceed. They did great oracles that we are speaking about.
Petro anashikwa, anatupwa ndani katika gereza kwa kuwa anaandamana na Roho Mtakatifu ambaye ni Kristo Yesu.
And when they arrested, they put in the captive into the cells. And they were together with the Holy Spirit, who is Jesus Christ.
Malaika anashuka, anakuja ndani ya gereza, anampiga Petro kwa ubavu, anamwambia amuka na unifuate nyuma.
And then the angels come down. He comes inside the cells. And he strikes Peter. And he tells you, wake up and follow me behind.
Wanaenda, milango inafunguka, kila nyororo zilizokuwa zimefungiwa milango zinakatika.
Let's go. And the doors are opening. Every chain that they were on the doors, they were broken.
Petro anashikwa mkono, anawekwa nje, anaambia nenda zako.
And Peter is being held. He puts inside outside. And he go.
Nataka nikuambie, nahitaji upokee Roho Mtakatifu pekee yake ndiye ambaye anayetuongoza, pekee yake ndiye ambaye anayetubariki, pekee yake ndiye ambaye anayetufungua, pekee yake ndiye anayetuelekeza jinsi ambavyo maandiko yamesema.
I want to tell you, you need to receive this power, the power of Holy Spirit unto him. He's the only one who shall direct you. Only him who is, who blesses us. Only him who is, who sets us free. Only him who shall direct us the way the scriptures have said.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Unahitaji upokee kipawa hiki, kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho ndio siku ya kwanza ambayo kanisa la kimitume lilianza, na ndiposa tumesema ya kwamba msimamizi wa kwanza ambaye ni Askofu Peter akaanza kazi hii.
You need to receive this the gift of the Holy Spirit. That's the first day that the Church of Apostles that started. And that's why we said that the first, who is Bishop Peter, he began this work.
Kanisa la kimitume halikuzaliwa kwa uvuguvugu, bali lilizaliwa katika mlipuko wa Roho Mtakatifu.
The Church of Apostolic, when he was born, but he was born in a big might of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa leo wewe unaitwa mwana mitume, ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu huyo ambaye tumesoma, na neno la Bwana likasema, ingawaje Yohana alibatiza katika maji, lakini wewe utabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah. And that's why today you are being called apostolic because of the Holy Spirit, the one that we read, and the scripture says, even though John, he baptized with water, but you shall be baptized with Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Nikaona baada yao kupokea Roho Mtakatifu walisikika wakinena katika ndimi mpya.
And I saw, after them having received the Holy Spirit, they were heard speaking in new tongues.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Yaani mimi ni Mluya na wewe Peres unajua ya kwamba mimi ni Mluya, lakini sasa niko katika nchi ya Wakikuyu na ninafunuliwa kuanza kunena lugha ya mahala pale, na unaanza kushangaa imefanyika namna gani?
I am a Luhya, and you know that he's a Luhya. But now, I'm in a land of Kikuyu. I'm being revealed, starting to speak a language of that place. And you are perplexed. How has it happened?
Ndiposa wengine wakainuka kasema hawa ni walevi.
When others rose up, say these are drunkard.
Oh, haleluya, wamekunywa, hawa ni walevi.
Hallelujah. They are drunkard.
Petro akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, naona akikashifu akisema ya kwamba ni asubuhi saa 3.
And when Peter was full of the Holy Spirit, I saw he says, no, this is still early in the morning at 9.
Oh, haleluya, hakuna
Hallelujah. There is no one
aliyeweza kunywa mvinyo mara hapa.
who has got drunk here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na neno la Bwana linasema katika hiyo Matendo ya Mitume 2
And the scripture says, in the same Acts of Apostles 2,
mstari wa 17, itakuwa siku za mwisho,
verses 17, and it shall come to
asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
it. Acts chapter 2, verses 17, it says, and it shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out my Holy Spirit and all flesh, and your sons and daughters shall prophesy, your young men shall see vision, your old men shall dream dreams.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Hii ndio roho ambayo mitume walioipokea.
This is the Holy Spirit that the apostle received.
Haya ndiyo mambo ambayo Petro aliwaambia watu wale
These are things that Peter told his people.
ya kwamba hili ni jambo ambalo lililotabiriwa siku zile za kale na ndilo ambalo limetimia.
That this is the thing that was prophesied all days. And it's the one that has happened.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiyo inahitajika sisi wote wenye mwili
And therefore, Holy Spirit, it's what Needed to us who are in flesh, that the Lord may be able to bless us, He may be able to fill us, He may be able to direct us in this way.
ya kwamba Bwana akaweze kutubariki, akaweze kutujaza, akaweze kutuelekeza katika njia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na ndiposa wakiwa wamejawa na Roho Mtakatifu.
And that's why when they were filled with the power of Holy Spirit, when I read the chapter 2,
Nikisoma sura hiyo ya pili mstari wa 38, Petro akawaambia, Petro, let's read from verse number 36.
verses 38, tuanzie mstari wa 36.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajua yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
I read Acts chapter 2, verses 36. Therefore, let all the house of Israel how assuredly that God has made this Jesus whom you crucified both Lord and Christ. 37. Now, when they heard this, they were all cut to the heart and said to Peter and the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Then Peter said to them, Repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Haya ni baada ya mitume kupokea Roho Mtakatifu.
This is after the apostle having received the Holy Spirit.
Baada ya kupokea kipawa hiki, waliendelea kufundisha mambo makuu ya Mungu.
After receiving this gift, they proceeded teaching about the great things of the Lord.
Na sasa mahali ambapo tumesoma, tunaona ya kwamba watu hawa waliposikia mambo haya, maandiko yanasema ya kwamba walichoma mioyo zao na wakaachilia swali kwa mitume ya kwamba tufanye nini ndugu zetu?
And now when we read, we see all these people, after having heard these things, the scripture says they were cut through their hearts and they released a question to the apostle. What shall we do, brethren?
Na Petro akiwa amejawa na kipawa cha Roho Mtakatifu akawaambia, tubuni na mkabatizwe kila mmoja wenu katika maji mengi na katika jina la Yesu Kristo, ili kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu.
And when Peter was fully empowered by the Holy Spirit, he said, Repent and you'll be baptized, every one of you, in much water and in the name of Jesus Christ, for remission of your sins. Remission of your sins.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ni baada ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ndiposa ufunuo wa neno la Mungu ukaingia ndani ya mitume na wakaanza kuhubiri, wakahubiria watu wa mataifa hawa ambao waliokuwa wanalidhihaki neno la Mungu, ambao waliokuwa wananena kinyume na Roho Mtakatifu.
After having received the Holy Spirit, that's when the revelation of the Word of God came upon the apostles. And they started preaching. They preached to the world people, the one that who were crucifying the Word of God, who were saying against the Holy Spirit.
Lakini sasa tunaona baada ya kufundishwa na kulipokea, wakasikia mioyo yao imedungwa,
But now we see, after having been taught and receiving, they feel their hearts, they were cut.
wakaachilia swali hili ya kwamba tutende nini sasa?
And they released this question, that what shall we do then?
Wanaambiwa mnahitaji kutubu dhambi zenu, na mkisha tubu mubatizwe katika maji mengi katika jina la Yesu.
They are being told that you need to repent of your sins. Having repented, you be baptized in much water in the name of Jesus Christ.
Na baada ya hapo
And thereafter,
mkisha samehewa dhambi zenu, mkapokee kipawa cha Roho Mtakatifu.
having been forgiven of your sins, may be able to receive the power of the gift of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe tunahitaji kipawa hiki.
You and I, we need that gift.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Hiki kipawa ndicho peke yake ambacho tumeachwa nacho,
Only this gift that we have been left with,
ambacho ndicho ambacho Kristo Yesu anafanyia kazi ndani mwake.
that is the only one that Christ, he works with it.
Kwa hivyo wewe uliye mahala hapa na hata yule ambaye anatufuata katika mtandao, ya kwamba shaukia kupokea kipawa hiki, kwa kuwa neno lile ambalo tumelikariri hapo mwanzo
And therefore, if you are here, that one that is following us online, desire to receive this gift, because the one that you have read earlier has said clearly in the book of Romans, chapter 8, verses 9.
limesema wazi katika kitabu cha Warumi 8:9, tasoma ukipata nafasi, linamalizia kwa kusema ya kwamba yule ambaye hana kipawa cha Roho Mtakatifu, hilo ni neno la Mungu.
Shall read when you get some time. It finishes by saying that whatsoever who shall not have the gift of the Holy Spirit, that's the scripture, praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe. Asiye na Roho.
Whoever who does not have the gift of the Holy Spirit.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, hiyo ni sura ya 8 Matendo Warumi 8 mstari ni wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote Asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Tasoma, I'll read Romans chapter 8, verses 9. But you are not in the flesh, but in the Spirit. If indeed the Spirit of God dwells in you. Now if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not his.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Hili ni neno la Mungu, na anayeandika ni Mtume Paulo, ndiye anayeandika maneno haya baada ya kufunuliwa na Mungu mwenyewe, na anamwambia aambie kanisa ya kwamba yeyote ambaye hana kipawa hiki, kipawa cha Roho Mtakatifu, yeye si wa Kristo.
That's the scripture of the Word of God. And who wrote it? Paul is the one that wrote this after having been revealed by God himself. And he tells to tell the church that whosoever does not have this gift, the gift of the Holy Spirit, that is not his.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kwa hivyo uko na mtihani ya kwamba unataka utafute uso wa Bwana.
And therefore you have maybe a homework that you want to look unto the face of God.
Si kwamba lazima tutangaze kuomba na kufunga, lakini una nafasi yako wewe mwenyewe kuchagua nafasi na useme siku ya leo, ingawaje niko na kitu kidogo mkononi, lakini leo nataka ni utafute uso wa Bwana.
It's not that a must for us to announce for fasting and prayer, but you have all your own time to choose that this day, even though I have something in my heart, but I want to seek the face of God.
Na unapoenda mbele za Bwana, muombe Bwana umkumbushe ya kwamba uliwaahidi mitume na ukawaambia ya kwamba hutawaacha kama yatima, bali utawaombea msaidizi ambaye sio mwingine bali ni kipawa cha Roho Mtakatifu.
And after having done so, praying and reminding him that you have promised to the apostles, and you told them that you shall not leave them as orphans, but you shall leave unto them a helper, who is none other, the gift of the Holy Spirit.
Bwana wa majeshi, na kuomba ukanijaze.
I pray to the Lord of hosts to fill you.
Mwambie Bwana akakujaze.
I pray to the Lord of hosts to fill you.
Mwambie Bwana akakujaze.
Pray to the Lord of hosts to fill you.
Mwambie Bwana akipenda akakukirimie kipawa hiki.
To the Lord, if you wish, give you that Holy Spirit.
Takapokirimia kipawa hiki,
When he shall grant you the
jina la Yesu, shaukia kupokea kipawa hiki.
in the name of Jesus Christ. Desire to receive this gift.
Shaukia kupokea kipawa hiki katika jina la Yesu.
Desire to receive this gift.
Shaukia kupokea.
Desire to receive this gift.
Mesema kwamba mtafanyika mashahidi wangu wa ukweli.
Say you shall become witnesses, but true witnesses.
Anza kushuhudia kuanzia hapo Yerusalemu.
You shall start witnessing from here, Jerusalem.
Yerusalemu yetu ni hapa kanisani.
Our Jerusalem is here in our church.
Neno la Bwana linasema takapopokea kipawa tutaanza kuanzia mahala hapa, tutaanzia kuanzia mahala hapa, tutatoka nje, tutaenda Ngomongo, tutaenda Tasia, tutaenda Ruiru, kwa kuwa takuwa naye.
The scripture have said that after having received that scripture, we shall start from this place. We will start from here, and we shall go out. We shall go to Ngomongo. We shall go to Tasia. We shall go to Ruiru. For we shall have